Tuko hapa leo kwenye kikao hiki cha wadau wa sekta binafsi na serikali kwa lengo la kuhabarishana, kujengeana uwezo na kuelimishana kuhusu fursa mbalimbali za biashara na uwekezaji zilizopo katika eneo huru la biashara la Afrika, yani African Continental Free Trade Area. Mkataba huu wa eneo huru la biashara la Afrika ni mkataba mkubwa, una maeneo mengi ya ushirikiano na una fursa mbalimbali za kibiashara kwa upande wetu, kwa maana ya fursa za biashara, fursa nafuu za masoko na fursa za uwekezaji. Na kwa kutambua fursa hizi, serikali iliridhia mkataba huu mnamo tarehe 17 Januari 2022, na hivyo sasa ni jukumu letu kubwa kujipanga na kujiweka sawa ili wafanyabiashara wetu waweze kuinuka na kuanza kwenda kuuza bidhaa zao kwenye soko hili la eneo huru la biashara la Afrika. Tunazo bidhaa nyingi kama nchi ambazo tunaweza kuuza kwenye soko hili, kuanzia bidhaa zetu za kilimo, bidhaa mbalimbali za mazao, bidhaa za mifugo, bidhaa za uvuvi ambazo tunapaswa kuziongezea thamani na kuanza kuzipeleka kwenye soko hili la eneo huru la biashara la Afrika. Kwa hiyo lengo kubwa hapa leo hii ni kukaa na wafanyabiashara, kuwaeleza, kuwaelimisha na kuwapa masharti na vigezo ambavyo wanapaswa kuvifuata punde watakapoanza kupeleka bidhaa katika soko hili la eneo huru la biashara la Afrika. Tunao baadhi ya wafanyabiashara ambao wameshaonyesha nia, kwa hiyo hao tutakaa nao tuwapitishe kwenye nyaraka ambazo wanapaswa kuzijaza, taratibu za kuzifuata, ili kama nchi tuweze sasa kuanza kunufaika na fursa mbalimbali ambazo zinatolewa na mkataba huu. Kwa hiyo tuna imani baada ya kikao hiki na vikao vingine ambavyo tutafanya huko mbeleni, tutaweza kufika mahali kama nchi sasa na kuanza kupeleka bidhaa zetu kwenye soko la CFTA ili kuongeza mauzo ya nje na kuchochea ajira, kupata fedha za kigeni na pia mapato ya serikali kuongezeka. Na kama mtakavyokumbuka, Mheshimiwa Rais ni champion wa wanawake na vijana katika biashara barani Afrika. Kwa hiyo tunataka na kupitia uchampioni huo wa Mheshimiwa Rais, sisi kama Tanzania, wanawake, vijana, wafanyabiashara wote tuanze kunyanyuka sasa na kwenda kuuza bidhaa zetu katika soko hili la eneo huru la biashara la Afrika. Kinachotakiwa ni mikakati madhubuti ya kujipanga, ya kuongeza thamani na kuzalisha bidhaa zenye ubora za kukidhi vigezo vya kuingia katika masoko hayo. Kama serikali tumeshaanza maandalizi ya mkakati wa utekelezaji wa mkataba huo wa eneo huru la biashara la Afrika. Mkakati huo umeshafikia sehemu nzuri, imefikia bado hatua ya kuvalidate kupitia vikao vya wadau, alafu tuanze utekelezaji. Na vikao hivi tunavyoendelea kuvifanya hapa ni hatua ambazo pia serikali inachukua katika kuhakikisha kwamba wananchi na wafanyabiashara kwa ujumla wanaelewa fursa za mkataba huu wa eneo huru la biashara la Afrika, na ili waanze sasa kuchangamkia kutumia fursa hizo mbalimbali za biashara na uwekezaji zinazotokana na mkataba huo.
Nichukue fursa hii kuipongeza sana serikali kwa jitihada ambazo inaendelea kuzifanya kwa Watanzania na hasa kwenye mazao haya ya biashara ambayo tunazalisha kama nchi na hasa hasa kwenye zao la tumbaku. Lakini tunashukuru serikali ya awamu ya sita katika muda mfupi sana imetenda mambo makubwa sana kwa sekta ya tumbaku. Moja, imeweza kufufua kiwanda kikubwa ambacho kimesimama kwa muda mrefu pale Morogoro, kiwanda cha kuchakata tumbaku. Kiwanda hiki kinaenda kuchakata tumbaku ya Tanzania na kutoa ajira kubwa kwa wananchi wetu, kwa maana mikoa yote ambayo inazalisha zao la tumbaku. Lakini kikubwa ni hiki sasa ambapo imeenda kufungua soko la Afrika, soko ambalo linaenda kutuwezesha sisi kama sekta ya tumbaku kuuza tumbaku yetu sasa katika maeneo ambayo yalikuwa yameshindikana kwa kodi ndogo. Nchi kama Misri, nchi kama Algeria, nchi kama Sudani ni nchi ambazo tunazihitaji sana kuuza tumbaku yetu sisi kama sekta ya tumbaku Tanzania. Na niseme kwamba kampuni zote ambazo zinanunua tumbaku hapa Tanzania zimekuwa zinahangaika namna gani ya kufikisha tumbaku katika nchi hizo. Nchi kama ya Misri ambayo Ipo kwenye COMESA na sisi kama Tanzania hatupo ndani ya COMESA. Kutokana na sisi kutokuwepo ndani ya COMESA, makampuni ya tumbaku yamekuwa yanashindwa kuingiza tumbaku nchi ya Misri, na badala yake washindani wetu ambao tunashindana nao katika eneo hili kwa maana ya nchi ya Malawi, nchi ya Zimbabwe, Zambia, wamekuwa wanauza tumbaku yao nchi za COMESA kama Misri kwa bei nafuu, na hivyo kuchukua ile soko. Sisi Tanzania tunashindwa kucompete kutokana na gharama zinakuwa ziko juu. Lakini kwa fursa hii sasa, maana yake kama nchi na sisi kama sekta ya tumbaku tunaenda sasa kuuza, tunaenda kushindana kuuza tumbaku katika nchi hizo. Na niombe nitumie fursa hii kuwaagiza makampuni yote yanayonunua tumbaku Tanzania ambayo kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanashindwa kwenda kuuza tumbaku katika nchi ya Misri, na badala yake kupeleka tumbaku katika nchi ambazo ni wanachama na kupoteza identity ya tumbaku yetu kwa kuipeleka kwa majina ya nchi ambazo wanaenda kuingizia kupeleka Misri. Sasa mlango umefunguka na wao wajiandae katika msimu huu kuhakikisha kwamba wanapeleka tumbaku katika nchi ya Misri kwenda kuuza kwa fursa hii ambayo serikali imeweza kuitoa. Lakini pia wajitahidi kuzingatia ubora wa zao ili sisi kama nchi tukaendelee kutoa ushindani mkubwa na kuongeza soko na kupanua wigo wa soko na kukaribisha wanunuzi wengi zaidi ili zao letu liweze kukua kuwa jingi ambalo tunauza kwenye soko la COMESA.
Kikao hichi kinatusaidia sana kwa sababu sasa hivi tunajua kama kitu gani kinatakiwa au zile sheria tulikuwa tunazisoma, lakini ukipata mtu akikueleza zaidi zinakuwa ni vizuri zaidi. Kama tumepata watu wa TRA, kuna TCCIA, kuna na mashirika ya serikali ambayo yanatusaidia kama TBS. Kwa hivyo yale yanatusaidia sisi kujua vigezo vyao ambao wanaweza vigezo vyao ambao vipo katika kufanya biashara na kupata ubora wa bidhaa zetu. Na kwa kweli sisi Nature tumejipanga ya kwamba tuingie kwenye soko la Afrika tuweze kuuza, kwa sababu tusiwe hapa Tanzania tu. Tunafurahi kwamba wizara imetuchukua kusudi tuweze kupata hii warsha au mafunzo namna gani tuweze kuingia kwenye soko la Afrika.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ajili ya hii initiative ambayo wizara imeiweka leo ya kutufanyisha hii workshop ili tuweze kujua ni nini inatufikiria katika kujiendeleza kibiashara na kikilimo pia. Hii workshop kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria, lakini nimejisikia raha na faraja kwamba nimejifunza hata CFTA nilikuwa sijui ni nini, lakini kumbe serikali au Wizara ya Viwanda na Biashara ina mpango mzuri kabisa wa kutufanya sisi wakulima au wafanyabiashara wa Tanzania tuweze kuenda hata nje ya Tanzania, yani tuende Africa at large. So hapa ninachojiona ni kwamba mradi wangu hautakuwa mdogo kwa level tu ya Tanzania. Ina maana mimi ni lazima nikae nifikirie kwamba kitu ninachokifanya ni lazima kile kinatakiwa kikubalike katika mataifa na mengine pia, kwa ajili ya nini, quality yake na standard zake, packaging zake. Kwa hiyo kifupi, nimejifunza mambo mazuri ya kuweza kuboresha kile ambacho nakifanya mimi, ingawa mimi mawazo yangu yalikuwa bado katika level ya Tanzania tu. So mimi yani nawaomba tu wafanya biashara wajikite katika kuona kwamba biashara yao isiwe katika level ya chini tu, iwe ni ile ya kufika na kuvuka viwango nje ya Tanzania.